Genge ho, genge, genge ho, genge.
Sudi, haya maamuzi uliyochukua ni maamuzi ya kiume. Hata marehemu babako alikuwa na ujasiri kama wa kwako. Sasa nimeamini mwendo wa punda umekuwa farasi. Usije ukasubutu kufanya jambo lolote bila kunishirikisha mimi. Sawa, nimekuelewa baba mdogo. Nikabidhi begi. Halo? Sawa, nakuja sasa hivi.
Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya.
Nyinyi nishapata taarifa zenu, ila nashukuru Mungu tumekutana hapa. Nilisikia kuwa mlitimuliwa mkaenda mkaita shehe na vilanga vyenu mkaja mkafukuzwa tena. Ila kiukweli nyinyi mna Mungu sana, mna Mungu. Tena jambo la mjini mpige na vigelegele. Mimi kichwani pale niwaite hapa ni jambo fupi tu. Nimewaletea taarifa za msiba. Na kama kawaida kwenye magenge yetu haya tuna taratibu za kutoa michango mbalimbali. Kwanza tuseme msiba hoye.
Ukisema msiba oye, isije kuwa mimi nimefiwa na ndugu zangu, alafu mimi nikasema oye tu. Nani kafa?
Yani tunataka tujue nani kafa, kwa sababu wengine tunaweza tukasema msiba wewe, kumbe wamekufa mademu zetu bwana. Hiyo tunapenda mademu, eh? Tu ni shepu bwana. Nani kafa?
Yaani kwa jinsi nilivyokuwa na tabasamu na jinsi yalivyokuwa yamewakuta makubwa, na imani mtaenjoy tu. Aya, Narabuku amekufa. Narabuku amekufa, ndo tunachukua rambirambi zake hapa kama kawaida 5,000 5,000. Tuone kama mjatabasamu.
Wewe unasema kweli yule baba amekufa?
Alafu mimi najua Narabuku anaumwa tu. Sasa hii taarifa wewe umeipata wapi?
Yaani Narabuku amekufa, aliyenihakikishia ni kaka yake. Ujue ndugu kusema kwa mimi ndugu yangu amekufa ni kitu kigumu. Mimi kaka yake amenithibitishia hivi. Natoka pale asubuhi kwenda kumsalimia, nakutana na kaka yake ananiambia Narabuku amekufa, wasambazie taarifa watu wote.
Jamani, mitano tena kwa Israeli mtoa roho, kama kaichukua roho ya yule baba. Mitano tena.
Baba kauli mbiu nzuri. Haya, mitano tena.
Tano tena. Sasa sikia, mimi pesa hii hapa. Umesema shilingi ngapi vile?
Tano tu kama kawaida.
Sasa mimi natoa 10,000.
10,000.
Kwa hiyo hapa niandike Mpemba?
Unaandika Mayuki Mpemba au Mzanzibari, ndo mimi huyo.
Wazanzibari nyinyi hamnaga roho mbaya. Haki ya Mungu mimi na hapa Wazanzibari hamnaga roho mbaya. Tufanye 5,000 ya msiba, 5,000 ya kwangu, si ndivyo eh? Mayungi Mpemba.
Sio Mayungi, Mayuki.
Mayuki. Nimehafirika 5,000.
Ile ahadi yangu imekamilika. Begi ndio ile hapa.
Nawaya unyamae, nawaya unyamae, nawaya unyamae, nawaya unyamae.
Na wayaya unyamae. Na wayaya unyamae. Na wayaya unyamae. Na wayaya unyamae.
Nyita.
Chifu.
Naam.
Nikupongeze tu kulileta ili begi kabla ya siku 3 nilizokuambia.
Ni kweli Kalulete, na ndio maana nimepambana sana ili Narabuku aweze kupona haraka. Mimi napenda amani sana kuliko vita, na ndio maana nimerudi tena.
Na hili begi ndani yake ndo kuna hiyo dawa itakayoenda kumfanya NarabukuBey tuanze kumtibu. Na najua umeshangaa sana kwa kuja mkuta hapa. Kuna sehemu yupo hapa, wanakuja watu wengi sana, kwa hiyo tuwezi kukaa na ule ushahidi. Chifu, umenielewa?
Nimekuelewa.
Wanguku, ili begi si ndo tuloliona kwenye ramli?
Ndiyo tuliloliona, mwana akalulete mwamba.
Umeliona hilo begi?
Ndiyo nimeliona.
Ndani yake ndo kuna ile dawa nilokuambia imetoka kwenye kijiji cha Unyanyembe.
Chifu, tupo tayari kuifanya kazi yako kamili, na hii ndo tumeona hakuna akiba mbovu.
Na
Sasa akiba yenye manufaa itafanyika kwenye kazi yako.
Siku zote mbwa mpumbavu ndo anayebwekea ndege.
Zogola miana. Miana.
Sema imana. Ima. Bwana, na mimi pasipo kuacha wasukuma nyuma natoa 10,000 shuka la Kimasai.
Ai jamani. Hey, Mungu we, ungekuwa unanisikia Narabuku angefufuka alafu angekufa tena. Yaani ningechangisha mara mbili mbili. Ah! Wewe Msukuma,
andika mchina bei.
We chizi nini? Bei gani? Bei gani? Kwa 10,000 au kwa 5,000 ambayo imeongezeka juu? Sikiliza, bei mmoja tu hapa na ameshakufa. Wewe bwana ni Msukuma, Msukuma.
Haya, hii hapa vipi? Andika mchina bei.
Bei huyo. Umeisha baba, bei. Bei ni mmoja tu, ni Msukuma peke yake. Lakini jitahidi, jitahidi. Kuna mtu anaitwa Makuku huyo. Bei jitahidi, jitahidi, bei jitahidi. Jitahidi bei. Haya Msukuma. Naandika we Msukuma.
Vipi? Bado sijakizi vigezo?
Hakika huyu ni bei. We baba, umekizi vigezo. Sasa ukitaka kabisa uqualify, wenyewe wanasema uqualify wazungu. Hii niambie nitumie mimi.
Tumia. Wewe katumie babangu, hakuna shida. Mimi sina longolongo kwenye hela. Ah, tumia ndugu yangu. Ila andika mchina bei. Na mimi kuanzia leo ndo mwenyekiti wa hapa Magengeni. Yaani nitabadilisha utaratibu, hatuvai misuli tena kuanzia leo. Watu watakuwa wanavaa pampers, sio misuli tena. Na watauza wadada wenye makalio tu wenye shape vile. Ndio watakuwa wanauza humu. Wale wadada vimbaombao peleka Urusi huko, peleka Kongo huko, wakawe mabomu kwenye vita huko, ndo vyambo wenyewe wale wa kuwekewa. Ipo mabomu kule wote wale, ndo watangulizwe mbele wale. Yaani huku nataka watoto wenye shape. Ni utawala wangu mimi.
Mchina, Mchina. Nikopeshe na mimi 10,000. Angalau niwe na nyota hizo mbili. Pili tu niingizie na mimi nipande cheo.
Unaanza kuielewa lugha yetu sio?
Ni kweli Kalulete. Taratibu taratibu nitaelewa. Maana ukiniambia kitu hapa nimekuelewa, ndio maana nikaweka huko.
Pamoja sana. Je, chifu nikuulize?
Ndio.
Kale kaadi kangu kapo vile vile.
Wangu na Kalulete, siwezi kuwa kinyume na ahadi ambayo nimeiahidi. Na waahidi kila kitu kitatimia. Ondoeni shaka.
Chifu, kidomodomo chako na ahadi zako zitakuponza.
Na
Tambua kuwa hakuna upuuzi wenye upuuzi mtupu. Kila upuuzi na mazingatio yake. Tunamhitaji Sudi hapa.
Mbona kama mwiba umenichoma gizani? Sudi tena?
Chifu, wewe ni mtu mwenye hekima.
Na
Sudi kama kaweza kukupa hili begi, basi hata kufika une kilinge hapa cha mwana wa Kalulete anaweza kufika. Nafanya kila unaloliweza afike hapa, na umwambie aache kuzagaza zagaza maneno katika hii himaya.
Chifu, umakini wako unahitajika katika hili.
Tupo tayari kumsaidia Narabuku na kazi yako tunaifanya vyema.
Sawa, nimeelewa. Na kama nilivyoahidi begi limefika, hata kitovu cha Sudi nakijua kilipo.
Seme imana ima, seme imana ima ima nyita.
Wewe fanya kazi bwana wewe. Mimi hela siazimishi mwanaume mwenzangu, naazimisha mademu tu. Nawapa hela mademu. Wewe fanya kazi bwana.
Tulie kwanza. Afu we baba, mbona Vambibara hana roho kama ya kwako? Wewe roho imetoa wapi? Roho kama gugu maji, eh?
Lakini sisi unajua hatujachuma karafuu. Sasa tungekuwa tumechuma karafuu, mbona hizo pesa mimi ningekupa zaidi ya hizo. Wewe mchina usijigambe. Sisi hatujachuma tu karafuu, utulie.
Hebu andika mchina bei bwana hapo. Sisi hatutegemee hela za karafuu mpaka uvune karafuu. Sisi wengine hela zetu sisi tutatengeneza viwanda wenyewe sisi. Acha uchinani ndugu yangu. Andika mchina bei bwana.
Sawa. Hapa bei ni mmoja tu mchina. Bei, bei baba. We msibani manya ya kuhudumia mimi. Sasa hapa cha msingi Mungu awatangulie. Bei, Mungu akutangulie baba.
Wewe mchina, Narabuku kafa kweli yule?
Sasa tunaona tumepewa taarifa hapa. Au nataka paka Alichacha atembee na malembe gani ndo aamini kwamba amekufa au?
Na kama kafa, Mayuki mimi nitafurahi sana. Hem, tukahakikishe.
Ila kweli hii ni point. Twende tukajihakikishie kule kule kwa sababu tunaweza tukasema amekufa kumbe bei yupo. Na kama amekufa kweli, mimi ndo tayari ni bei mwenyewe hapa. Yaani na wala jipe mwenyewe nanunua pampers kutwa nzima na jinyea tu ndani. Wow. Pasipo kupoteza muda.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu.
Maoka.
Ndio bosi.
Nimekuita hapa kwa sababu moja tu. Nimejaribu kupitia kwenye profile yako, inaonekana kabisa kwamba kuna vitu haviko sawa. Kuna baadhi ya wateja ambao umewakopesha, lakini inaonekana hawa ni wateja sugu ambao hawaleti marejesho kwa wakati. Tukianza na huyu anaitwa Alana. Alana amerumbikiza madeni kibao na hili swala unajua liko chini yako. Tunakuja na huyu anaitwa Alichachi. Alichachi pia ana madeni mengi sana na amerumbikiza mara kibao, lakini inaonekana hela haleti kwa wakati. Kuna huyu anajiita Jeje Mikuku. Huyu Jeje Mikuku na yeye anadaiwa hela nyingi sana, lakini hela zote zinaonekana ziko kwenye mikono ya watu. Kuna huyu wa mwisho anajiita Jasmine Mikope. Huyu Jasmine Mikope ndo anadaiwa pesa nyingi sana, amerumbikiza madeni yake kama yote. Sasa nimekuita hapa kwa sababu moja. Unajua sisi wanaume huwa tunaheshimiana. Kama ningeongea maneno mbele ya maafisa wengine inawezekana ingekutia aibu, ungezalilika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa heshima nikaona nikuite hapa ili tujaribu kulizungumzia hili swala. Na hili swala liko chini yako. Sijui labda unaweza ukaniambia shida ni nini mpaka watu hawaleti marejesho kwa wakati.
Unajua bosi, ni katika hali tu ile ya kujisahau kwa sababu ya mambo mengi. Unajua watu niliowakopesha mimi ni wengi sana. Wakati mwingine kwenye kuwafuatilia huwa najisahau, namsahau mwingine. Lakini kwa sababu umenikumbusha hapo, nitajitahidi kupita pita kwa ajili ya kuwakumbusha.
I say, huu ni uzembe mkubwa sana. Tambua kwamba tunapokuwa tunatoa pesa lazima wateja wapate pesa, walete marejesho kwa wakati, na ndipo hapo ofisi yetu na sisi inaweza ikajipatia pesa. Lakini tofauti na hivyo itakuwa haina maana ya kuwapa watu hela, kwa sababu sisi tutakuwa tunatoa pesa kuwapa watu alafu wakajinufaisha wenyewe. Kwetu tutakuwa tumepata faida gani?
Sudi, kule nilipopeka begi viko vingi sana ambavyo nimeambiwa, na kuna siri nyingi sana ambazo nimeelekezwa. Narabuku yupo nje ya mji kule anatibiwa, hapaswi mtu yote kujua kama yupo kule. Na siri nyingi sana ambazo nimeambiwa ni kwamba hata wewe mwenyewe utakiwi jambo lolote liingie kwa binadamu kwa kusema. Hata mshirikako MwinyiMkuu hapaswi kujua ile ambalo nakwambia.
Sawa ndugu, nimekuelewa na nitalifanyia kazi, usijali.
Na kingine Sudi, unahitajika kule kwenye kilinge cha kina Kalulete na Wanguku. Ni muhimu sana, lazima ufike.
Kivipi?
Na kwa nini asiwe mtu mwingine wamenihitaji mimi?
Mwanangu, bila wewe kufika pale Narabuku hawezi kupata tiba. Ni muhimu sana, lazima ufike, kwa sababu wale binadamu wanatumia hekima na mizimu ya kwao, mpaka wanakuambia uende, lazima ufike. Sijui kama umenielewa.
Sawa, mimi labda ningesema kitu changu cha mwisho kwa nafasi yako. Hebu lifuatilie hili swala, hakikisha hawa wote ambao wanadaiwa wanaleta pesa zao kwa wakati. Ila kama ikishindikana, basi mimi meneja Kasheshe nitalishika hili swala mimi mwenyewe na hakikisha wale wote ambao wanasumbua katika marejesho nitawanyoosha. Nitawanyoosha na waahidi nitawanyoosha. Na kama wakitaka kunijua vizuri, Abu Mikuku anamjua, nilimnyoosha mwenzao. Kwa hiyo kama niliweza kumnyoosha yule, naamini hata hawa itakuwa ni kazi ndogo sana.
Mimi binafsi nimekuelewa na nafikiri kuanzia sasa hivi hiyo operation nitaianza rasmi. Nikitoka tu hapa nitaanza kwa mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya kuhakikisha hili sawa na kaa sawa.
Na sisi hatuko tayari kuona ofisi inaenda kufungwa kwa sababu ya upumbavu wa mtu mmoja. Sawa? Kwa hiyo sisi tunachokuomba ni kitu kimoja. Hakikisha wanafuatilia hili swala, watu wanaleta marejesho kwa wakati. Hatuko tayari kabisa kuona tunaipoteza ofisi yetu kwa sababu ya vitu kama hivi. Mahoka, basi hakikisha unalifanya hili swala kama tulivyokubaliana. Hakikisha watu wote wanaleta marejesho yao kwa wakati, na kila ambaye amelumbikiza madeni yake unamfuatilia mpaka alete madeni yake yote. La sivyo utaipoteza kazi yako.
Hawa dawa yao hapa ni kufuatilia mguu kwa mguu, hakuna kucheka na mtu. Yaani hapa nabadilika kama kinyonga, yani rangi nyingine kabisa. Hakuna siwezi tena kucheka na rangi ile ile. Lakini that's me.
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. UshirikinaBongo umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala mbona utafunga biashara.
Kuna taarifa nimezisikia kuwa Narabuku amefariki. Je, hizi taarifa ni za kweli?
Sina taarifa zozote zinazohusu huo msiba.
Nimekutana na watu wanachangisha michango, lakini nimefuatilia nyumbani kwake hakuna msiba kabisa. Sasa inamaanisha msiba wake utakuwa wapi?
Kwani huelewi unavyoambiwa?
Nimekwambia sijui chochote.
Hii ina maana gani unaposema haujui, wakati wewe ni rafiki yake mkubwa tena ambaye anakushirikisha katika siri zake?
Nimekwambia sijui chochote.
Sudi, uko sawa kweli leo?
Nimebadilika rangi au? Nimekuwa mwekundu.
Tuachane na hayo. Vipi, yule mtaalamu wako bado hajafika?
Hajarudi. Hajarudi.
Sawa.
Baba.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu